Kuna mtazamo fulani unaitwa kwamba ni madikteta, lakini nimeona hiyo hoja kuna wiki hii kwamba unahitaji dikteta ili nchi iweze kupata maendeleo.
Ai, kuna kiongozi mmoja alisema hiyo. Jamani.
Mimi nisha kusema hapa kama mnakumbuka, nikasema kwamba Afrika inahitaji progressive dictator. Kwa sababu dunia inatuonyesha kwamba dunia sasa hii ni historia ya ulimwengu. Na hao ambao wanaitwa wametufundisha demokrasia, wao wamejenga mataifa yao kwa kipindi kirefu. Yaani kwa mfano nikuulize Mtei, mtu labda kama mtu kama Stalin tena utampata wapi? Au mtu kama Xi Jinping? Au mtu kama labda Vladimir Putin unampata wapi? Au mtu kama yule kiongozi wa Korea, no, ni kiongozi wa Singapore, Lee Kuan Yew unampata wapi? Sasa walipopatikana wale viongozi, kuna yale mataifa ambao wanahisi kwamba huyu mtu atatuletea mafanikio makubwa, wakafanyaje? Wakaapa muda mrefu na matokeo yameonekana. Lee Kuan Yew ameongoza Singapore miaka 30. Stalin ameongoza ilikuwa inaitwa Usovieti miaka 30. Vladimir Putin ataongoza Urusi takriban miaka 36. Xi Jinping ataongoza China zaidi ya miaka 30. Maana ni kwamba ni viongozi ambao waliwaona wao wanaweza kufanyaje kuwaletea nini matokeo. Na unafahamu kuna baadhi ya watu huwezi kuwakuta kila mahali na wazaliwi kila saa. Kwa wakija inakuwa kama ni muujiza, miracle. Sasa watu ambao wanaona kabisa kwamba mtu anaweza akatusaidia, ndio kinachofanyika ni kwamba ni kuwapa muda mrefu. Kwa hiyo Afrika imeonekana wazi tangu kinachoitwa kupata uhuru Ghana mwaka 57 na nchi nyingi za Afrika kupata uhuru miaka 60 na hata tuvirudisha mfumo wa vyama vingi miaka 90, bado kinachoitwa demokrasia ya kimagharibi imeshindwa kuendana na changamoto za nini za kiulimwengu. Kwa hiyo Tshisekedi inakuwa sio rais wa kwanza kutaka kuendelea. Hapa napozungumza kama nilivyosema, Emmerson Mnangagwa anataka kubadilisha katiba kuweza kuingia na yeye kumbuka Mugabe aliondoka kwa sababu amekuwa mzee, umetawala kipindi kirefu. Kwa hiyo tuachie sasa hivi nchi tujenge kidemokrasia. Lakini alivyoingia sasa hivi anataka kujenga demokrasia, anataka kufanyaje kuendelea.
Sawa, na wewe tuandikie maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live pale kwa wale ambao mnatufuatilia, asanteni sana. Asante pia kwa wale ambao mnaandika kupitia 0683 80 29 66. Tutarejea.